Na baba pale anauliza kwamba ni ipi hukumu, na swali hili nadhani nilishaulizwa, lakini humu nini hukumu ya mwanamke ambaye wewe baba mwenye nyumba unamwambia aswali lakini yeye hataki? Hukumu yake mwanamke huyu nini? Umwache au ufanyaje? Si ndo maana yake baba? Kwenye Qur'ani Mungu anatuambia wa'mur ahlaka bis-sala wastabir 'alaiha, iamlishe familia yako kuswali na uwe na subira juu ya kuwaamrisha. Uwe na subira juu ya kuwaamrisha. Mnafahamiana eh? Lengo la yeye kukataa, anakataa hajui kuswali, anakataa anajua, anakataa mvivu, au anakataa vipi? Ni swali limezalikana hilo. Lakini ulazima wako wewe ni kwamba kila siku, kila muda wa swala umuamrishe akaswali. Kumwamrisha kwako ndio wewe unajivua na ile dhima. Si hapo nimefahamika? Ile umefika muda wa swala, mke wangu ninakuamrisha ukaswali. Lakini ninakuambia na wewe mwanamume unayemwamrisha mke wako akaswali, uwe una uhakika anajua kuswali. Sio unakwenda kumwamrisha mtu suratul Fatiha haijui, anaenda kuswali nini? Na la kujua kuswali ni juu yako toka pale ulipomuoa. Ile dhima imekuja kwako wewe, ndo lazima umfundishe huyu swala yake na dini yake. Kwa hiyo katika baba hilo uliloliuliza ni kwamba wewe inatakiwa uwe na subira ya kuendelea kuhimiza. Sawa? Mungu hajasema akiwa anakataa umwache. Swala la kuacha lengine na swala la swala ni lengine. Adhabu yake kama wewe itakuwa ukiendelea kumwambia kila siku na anajua kuswali, unamwambia kaswali hataki, fanya hivi hataki, wewe pale unajivua. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa Mwenyezi Mungu yeye atakwenda kuadhibiwa kwa kuacha kuswali, na wewe utaonekana, kwa sababu tuna malaika wanaodhibiti na Mungu anaona kwamba huyu bwana alikuwa akizungumza, kaswali, fanya hivi, fanya vile. Sisi tunafahamiana vizuri. Mke wa Firauni na Firauni, nadhani tunajua hawa walikuwa ni wanandoa, lakini mke wa Firauni yu peponi, Firauni yu wapi? Waliishi wawili hawa. Na Nabiullahi Nuh wake zao ni watu wa motoni, lakini wao ni mitume hasa. Waliishi na wake zao, wake zao walikuwepo ni wamechupa mipaka, lakini waliishi nao. Tunafahamiana vizuri eh? Waliamiliana nao, walifanya jimai nao, lakini wale hawakuwa wanamtii Mwenyezi Mungu. Sikuambii umwache mkeo, ila aya ya Mungu inasema istabiru, kuwa na subira juu ya kuamrisha kila leo, kila muda, kwamba mke wangu, na unamwamrisha, sio kumwamrisha kwa mitutu usipo mke wangu, yani kwa utaratibu. Sijui baba nimeeleweka hapo? Limeeleweka vizuri eh? Ipo hivyo, lakini ni juu ya mlezi wa familia, juu ya wale anaowalea waijue dini yao, waujue Uislamu. Huwezi ukamwamrisha mtoto akaswali hali ya kuwa hujamfundisha namna ya kuswali, hujampeleka darsa, atajua vipi sasa? Sisi tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kabla ya kuwaamrisha wafanye hivyo, tuwafundishe namna ya kuswali, tuwapeleke madarasa. Allahu wa rasuluhu a'lam. Nimefahamikwa eh?